Ya viongozi wa kaunti ya Kirinyaga wameonekana kumsahau Gachagua na kutangaza wazi kwamba wapo nyuma ya Rais William Ruto na naibu wake Kithure Kindiki na kumwomba Rais Ruto kuendeleza maendeleo katika eneo hilo. Tazama.
Baada ya Rigathi Gachagua kupokonywa kiti cha naibu rais, hali mlimani sasa inaonekana kusalia tulivu na joto la kisiasa lililoshuhudiwa wakati wa kumbandua kupungua. Pengine kinyume na ilivyotarajiwa, viongozi wa Mlima Kenya wameonekana kuzidi kukita kambi imara katika serikali ya Kenya Kwanza, na sasa ni dhahiri kuwa maisha mlimani yanaonekana kuendelea bila Gachagua. Mnamo wikendi, mwandani wa Gachagua ambaye ni gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga alisema kuwa naibu rais aliyefurushwa amekubali hatma yake ya kubanduliwa na mabunge ya kitaifa na seneti. Hii ni baada ya baadhi ya wanasiasa kutoka Mlima Kenya kumpiga upatu awe mrithi wa Gachagua katika siasa za eneo hilo. Mwakilishi wa kike wa Kirinyaga Jane Njeri, ambaye pia alikuwa jemedari wa Gachagua, amemwambia aanze ushirikiano na viongozi wengine akiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ili kuleta mwamko mpya wa kisiasa nchini. Kauli hii inaonekana kulenga siasa za baadaye kwa kuwa iwapo kesi iliyo mahakamani itaishia kuhalalisha kuondolewa kwa Gachagua, basi huenda akazimwa kushikilia cheo chochote cha umma. Vilevile viongozi kutoka kaunti ya Kirinyaga wakiongozwa na spika wa bunge la kaunti ya Kirinyaga Muteti Muremi wamemwonyesha Gachagua mgongo.
Wanajua the former deputy president ni rafiki wetu. Wanajua huyu deputy president ambayo amekuja pia ni rafiki yetu. Sisi hatuko na jambo lolote na hao watu. Ni rais mwenyewe aliona ni vizuri achague huyo ametoka, na rais mwenyewe ndio ameona ni vizuri alete huyo ambayo ako sasa.
Mimi nataka kuwaomba tushikilie hii serikali, tuhakikishe, and I request our parliamentarian to be good oversighters to make sure that whichever project, whichever promise thirikari ĩyo ĩranĩire, it is to be fulfilled. Ajira our new deputy president tumemkaribisha hapa Kirinyaga tuweze kumuonyesha ile miswada, ile project tumeanza na serikali ya tungetaka atuhakikishe ya kwamba by 2027 wĩra ũcio nĩ ũhotete kũrĩka.
Viongozi kutoka ukanda wa Mlima Kenya wamedai kuwa Gachagua alifurushwa serikalini kwa urahisi kwa sababu aliingia kwenye mkataba wa kisiasa na Rais Ruto bila kuwa na chama cha kisiasa.